Vinaweza vikaangaliwa katika wigo wa viini ambavyo mahakama itaviunda, na kama tutakavyoona baadaye kwamba mahakama ita frame issues kutokana na hizi zote zilizokuja mbele yetu. Kwa amri ya mahakama tarehe 8 Septemba mwaka huu, mawakili wa pande zote mbili walitokea mbele yetu, walikuja mahakamani na kutoa ufafanuzi kwa maana highlight kuhusiana na kesi zao au hoja zao. Kwa siku hiyo, upande wa waleta maombi uliwakilishwa na mawakili John Seka, Edson Kilatu na Jasper Sabuni, na upande wa wajibu maombi uliwakilishwa na wakili mkuu wa serikali Mark Mulwambo akiambatana na wakili mwandamizi wa serikali Stanley Kalokola na wakili wa serikali Eric Rumisha, ambao wote walikuja kuwakilisha wajibu maombi wote. Kwa ujumla tumeona kwamba pande zote mbili ziliwasilisha hoja zao vizuri na ambazo, yani kwa maana highlight ambazo zimewezesha mahakama kufahamu mgogoro vizuri zaidi. Sasa baada ya kuwa tumewasikiliza mawakili wa pande zote mbili na baada ya kuwa tumesoma nyaraka zote zilizowasilishwa mahakamani, sisi tuna maoni kwamba mgogoro huu au shauri hili linaweza kuamuliwa kwa kuangalia viini vifuatavyo. Kiini cha kwanza ni iwapo mjibu maombi wa kwanza alivunja katiba chini ya ibara, alivunja katiba ibara ya 74 ibara ya 10, ibara ndogo ya 11 kwa kufuta zoezi la kurejesha fomu la mgombea la mleta maombi wa pili kutokana na maelekezo au amri ya msajili wa vyama. Kiini cha pili ni iwapo kitendo cha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi cha kuwazuia waleta maombi kuwasilisha fomu kilivunja haki zao za kuwasikiliza chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kiini cha mwisho cha tatu ni kuangalia wadawa hawa wana haki gani katika mazingira ya kesi hii, yani afua zipi zitolewe kwao katika mazingira ya kesi hii. Tukianza na kiini cha kwanza, ilikuwa ni mawasilisho ya waleta maombi kwamba mjibu maombi wa kwanza akiwa ni taasisi huru inayojitegemea kikatiba alivunja katiba na kufuata sheria kwa kufuta zoezi la kuwasilisha fomu za uteuzi za mleta maombi wa pili kwa kutokana na maelekezo au amri za msajili wa vyama, kwamba kulikuwa na maelekezo na amri ya msajili wa vyama ambayo waliitekeleza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye maamuzi yao. Wakarejea kifungu tulichokitaja 74 kifungu kidogo, kwa maana ibara 74 ibara ndogo ya 11 ya katiba, pamoja na kesi maamuzi ya mahakama hii kwenye kesi ya Moses Fanuel Uchaguzi na wenzake kwa ajili ya kutilia nguvu hoja yao. Kwa mujibu wa waleta maombi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni tume huru, lakini ilivunja uhuru wake kwa kutekeleza maelekezo ya msajili, na kutokana na kufanya hilo ilitosha kwa mahakama hii, ni hoja yao kwamba ilitosha kwa mahakama hii kuyafuta yale maamuzi yao, maamuzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo yanapingwa. Kuhusiana na kiini cha pili, ilikuwa ni mawasilisho ya waleta maombi kwamba kitendo cha kumzuia mleta maombi wa pili kurejesha fomu zake za uteuzi bila Kuwapa wadawa bila kuwapa waleta maombi nafasi ya kusikilizwa kilivunja haki zao za kusikilizwa chini ya ibara ya 13, na wakajenga hoja kwamba ukisoma ibara ya 13(1), 13(3) na 13(6)(2) ya katiba, 13(6)(a) ya katiba, swala la kusikilizwa sio tu utaratibu wa kawaida, bali ni haki ambayo haipaswi kubishaniwa wala kupingwa ya raia kusikilizwa mashauri yao kwa kupewa nafasi ya kusikilizwa. Hivyo kutokuwapa nafasi ya kuwasikiliza waleta maombi, kwa maoni ya waleta maombi, ilikuwa ni kitendo cha kuvunja katiba kilichofanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na hilo nalo lilitosha kufanya maamuzi yao kwamba sio ya haki na ni batili. Upande wa waleta maombi pia ukapinga vikali hoja ya kwamba mleta maombi, mjibu maombi wa kwanza ambaye ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi aliegemea maamuzi yake kwenye maamuzi au mchakato wa maamuzi uliofanywa na msajili wa vyama. Kwa maoni yao waleta maombi, kufanya hivyo ilikuwa ni sio sawa, ni makosa, kwa kuwa mchakato uliofanyika mbele ya ofisi ya msajili wa vyama ni tofauti na mchakato ambao Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakiwa kuufanya chini ya kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani ya mwaka 2024, ambao ni mchakato wa kuangalia iwapo wagombea wana sifa. Huu ni tofauti na ule wa msajili wa vyama. Katika kujenga hoja hiyo, waleta maombi walirejea maamuzi ya Mahakama ya Rufani kwenye shauri la Pan Africa Energy Tanzania Limited na Jacqueline Kawishe. Wakajenga hoja kwamba kutokana na shauri hilo haki ya kusikilizwa inaelekezwa, jukumu la kutoa haki ya kusikilizwa linaelekezwa kwa mamlaka inayofanya maamuzi. Halikadhalika walirejea maamuzi ya kesi ya Mchungaji Christopher Mtikila na mwenzake dhidi ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mwenzake. Kwa mujibu wa waleta maombi, ombi lao kubwa au lalamiko lao kubwa ni kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya maamuzi ya kumzuia mleta maombi wa pili kabla ya wakati wake na bila kumpa haki ya kumsikiliza katika mazingira ambayo yalifanana na yale yaliyopo kwenye kesi ya Mchungaji Christopher Mtikila. Waleta maombi walirejea maamuzi ya Mahakama ya Rufaa kwenye kesi kadhaa ikiwemo Mbeya Rukwa Auto Parts and Transport Limited na Jenista George Mwakyoma, kesi ya Patrobas D. Shengoma na Kahama Mining Corporation, kesi ya Castan Mining Tanzania Mortgage Company Limited na kesi ya Abbas Shirali na mwenzake na Abdul Sultan Haji Mohamed Fazal Boy. Na hizi zote walizirejea kuonyesha uzito wa haki ya kusikilizwa chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana na kiini cha tatu ambacho kinahusiana na afua zinazopaswa kutolewa na mahakama hii kwa wadawa, ulikuwa ni wasilisho la waleta maombi kwamba pamoja na kwamba wameomba afua mbalimbali kwenye hati yao ya madai kwa maana ya originating summons, wanaweka mkazo kwenye afua namba 6 kwenye petition ambayo ni kutolewa kwa oda au amri ya mahakama ya kufungua mchakato wa kurejeshwa fomu za mleta maombi wa pili. Hii waliona kwamba ndio afua muhimu zaidi katika zile ambazo wameziwasilisha, na wakasema ni kwa kufanya hivyo tu Mahakama itakuwa imempa mleta maombi wa pili, imemrejeshea haki yake ya kikatiba chini ya ibara ya 21. Ibara ya 21 inahusiana na haki ya kuchagua na kuchaguliwa kugombea nafasi kwa uongozi. Waleta maombi pia wameomba afua mbalimbali chini ya ambazo ni matamko kwenye namba aya ya pili hadi ya 5 ya maombi, ambazo nazo wanaona ni muhimu kwa ajili ya kustawisha utawala wa sheria na utawala wa katiba, kustawisha ukubwa wa katiba, ukuu wa katiba, lakini pia kuzuia uvunjaji wa katiba, vitendo vya namna hiyo vya uvunjaji wa katiba visifanywe tena na mleta mjibu maombi wa kwanza. Lakini kama nilivyotangulia kusema, waliomba pia wapewe shilingi milioni 100 kama general damage kutokana na madhara mbalimbali ambayo yamepatikana kutokana na kuvunjwa kwa katiba, kama ambavyo imeelezwa kwenye aya 10 ya kiapo cha mleta maombi wa pili. Walirejea shauri la Judge in Charge High Court Arusha na mwenzake dhidi ya NINI Munua Nguni kwa ajili ya kujenga msingi wa hoja yao ya maombi ya damages. Kwa upande wa wajibu maombi walipinga madai yote ya waleta maombi. Kwa ujumla walisema kwamba kwa kuwa swala la kukosa sifa la mleta maombi wa kwanza kukosa sifa za kugombea nafasi ya urais kwenye uchaguzi unaokuja kama mgombea wa mleta maombi wa kwanza lilikuwa tayari limekwisha amuliwa na msajili wa vyama, msajili ambaye aliona kwamba mleta maombi wa pili hana sifa baada ya kuwasikiliza na akaamua uamuzi huu wa msajili, hivyo uamuzi huu wa msajili umebakia haujapingwa, na kwamba uamuzi wa msajili haujapingwa. Hivyo kutokana na hilo, kutokana na sera ya kwamba mashauri yanapaswa kuwa na mwisho, basi uamuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hauna makosa, haupaswi kulaumiwa. Kuhusiana na kiini cha kwanza, iwapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilivunja katiba kwa ilivunja katiba kuhusu katika ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 kuhusiana na uhuru wake, kuutelekeza uhuru wake, wajibu maombi walipinga hoja hiyo. Kwa mujibu wao, uamuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ulifanywa kwa uhuru na haukufanywa kwa maelekezo au amri za msajili wa vyama, kwa kuwa hakukuwa na ushahidi ulioletwa mahakamani na waleta maombi kuonyesha kuwepo kwa maagizo hayo au amri hizo. Walieleza mahakama kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uamuzi huo kwa uhuru baada ya kupata taarifa kutoka kwa msajili wa vyama kwamba mleta maombi wa pili hakuwa na sifa. Kwa hiyo hawaoni kwa namna gani ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ya katiba na kifungu cha 6 kidogo cha kwanza cha sheria Tume ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 vilivyovunjwa. Kwa mujibu wa wajibu maombi, kinachokatazwa katika kuingilia uhuru wa tume katika ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ni kwa tume kutekeleza majukumu yake kwa kufuata amri au maelekezo, wakisisitiza maneno amri na maelekezo, na sio kwa kufuata taarifa na sio kwa kutumia taarifa ambazo tume inazipata na ambazo zinaweza kuisaidia kutekeleza majukumu yake.
Walirejea uamuzi wa mahakama hii kwenye kesi ya Moses Fanuel Omari na wenzake dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kujenga hoja kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo huru lakini ambacho kinaweza kupokea ushauri bila kuathiri uhuru wake. Kwa upande mwingine, kwa kuangalia hati zilizoletwa mahakamani kwa maana ya pleadings, wajibu maombi walisisitiza kwamba waleta maombi walitakiwa kuthibitisha maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa, lakini walishindwa kufanya hivyo. Ilikuwa pia au mawasilisho. Hoja ya kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa maamuzi kwa kufuata maelekezo ya msajili wa vyama, haya yalikuwa ni maoni tu ambayo hayakuwa ni maoni tu ya waleta maombi ambayo hayakuwa na msingi wala ushahidi wowote. Walirejea uamuzi kwenye kesi ya Tanzania Cigarette Company Limited na Mafia General Establishment na kifungu cha 117 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 marejeo ya mwaka 2023 kwenye hoja kwamba kanuni ya kisheria kwamba yeyote ambaye analeta madai anawajibika kuyathibitisha. Kuhusiana na kiini cha pili kinachohusiana na kuvunjwa kwa haki ya kusikilizwa, wajibu maombi walipinga mawasilisho au hoja au malalamiko ya waleta maombi na walitoa hoja zifuatazo kupinga malalamiko ya waleta maombi kwenye swala la kusikilizwa. Kwanza walisema hakukuwa na haja ya kuwasikiliza waleta maombi kutokana na ukweli kwamba kulikuwa tayari na uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa ambao ulikwisha disqualify au uliondoa sifa kwa mgombea, kwa mleta maombi wa pili kuwa kama mgombea, na kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haikuwa mamlaka ya rufaa kwenye malalamiko ya aina hiyo yanayotokana na maamuzi ya msajili wa vyama vya siasa. Pia wakasema kwamba mazingira yaliyojitokeza wakati huo imebakia kabla ya kufungwa kwa zoezi na kwamba ilikuwa inakubalika kutokuwapa fursa kuwasikiliza kutokana na msingi wa kanuni ya necessity. Mahala pengine walisema urgency, yani kutokana na uharaka, kutokana na mazingira ya uharaka yaliyokuwepo. Tatu, wakapinga wakisema kwamba waleta maombi waliitupa haki yao ya kupinga uamuzi wa msajili wa vyama kwa kuto kuchallenge, kwa kuto kuupinga. Hivyo sheria ilikuwa inachukulia kwamba walikuwa wameridhia kwa mchakato kuendelea, kwa maamuzi ya msajili wa vyama kuendelea kufanya kazi, kwamba mleta maombi hana sifa, mleta hakuwa na sifa. Na baada ya kutupa haki yake ya kupinga uamuzi wa msajili wa vyama. Nne, walisema kwamba walileta hoja kwamba kanuni ya necessity ya umuhimu ililazimisha kwamba au iliruhusu kwamba mleta maombi amjibu maombi wa kwanza ambaye ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi asilaumike kwa kuto kufungua mchakato wa kuwasikiliza hali baada ya kuwa jambo hilo lilikuwa limeshasikilizwa na msajili wa vyama. Kwa kufanya hivyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana kwamba ingetoa fursa kwa waleta maombi kusikilizwa tena, ingekuwa ni kinyume cha utaratibu na kwamba kutokana na kwamba hata mleta malalamiko wa kwanza, mleta malalamiko ya asili ambaye sikuona ametajwa, Mheshimiwa Jaji nadhani hakutajwa, kwamba kulikuwa na mleta malalamiko wa kwanza, original claimant, ambaye pia sasa asingepata fursa ya kuja mbele ya tume kwa sababu hakuwepo mbele ya tume, na hivyo angenyimwa haki yake kusikilizwa chini ya ibara ya 10 ya katiba. Walijibu maombi pia walifafanua kwamba walipinga pia kwa hoja kwamba mleta maombi wa pili kutokana na mawasilisho yake mahakamani hapa alionekana kuridhia uamuzi wa msajili wa vyama na hivyo anapaswa kuzuiwa kulalamikia hivi sasa. Kuhusiana na afua gani wadau wanatakiwa wazipate, wajibu maombi wanapinga afua zilizoombwa na waleta maombi kwenye originating summons, na hatimaye wakaomba shauri hili litupwe kwa gharama, lisikubaliwe. Sasa tukiangalia kiini cha kwanza ambacho tumekitengeneza ambacho kinataka mahakama hii kuamua iwapo mleta mjibu maombi wa kwanza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alivunja katiba kwa kutupa uhuru wake chini ya ibara ya 74(11) ya katiba kwa kufuta mchakato wa urejeshaji wa fomu za wadau waleta maombi kwa kutegemea kwenye maelekezo na amri ya msajili wa vyama. Sisi mahakama imeangalia ibara hiyo inasema nini kabla ya kwenda kwenye kutoa maamuzi au maoni yetu kuhusu hoja hii au kiini hichi. Ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 inasema, na tumenukuu kwa Kiswahili: katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haitalazimika kufuata amri au maagizo ya mtu yoyote au idara yoyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa. Tumeweka msisitizo kwenye maneno kufuata amri au maagizo. Tumeeleza pia kwamba uhuru wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi umeelezwa pia chini ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, na tumekinukuu, ambapo kinasoma kwa Kiingereza: the commission shall be an autonomous and independent body and its decisions shall not be interfered with by anybody, by any other body or obliged to comply with any orders from any person or any government department or an opinion from any political party. Na hapa tumetia msisitizo kwenye neno any orders. Kwa hiyo ni wazi kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria ya uchaguzi, ya sheria inayosimamia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi zinaelezea kuhusu uhuru wa tume katika kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na sheria. Inaonekana kwa maoni yetu kwamba wadawa wanakubaliana kwamba tume hii inapaswa kuwa huru na ni tume huru, ni chombo huru. Sasa swala ambalo linajitokeza baada ya hilo ni kujiuliza iwapo kwa kutekeleza kwa kuzingatia barua ya msajili wa vyama, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa imeelekezwa, ilipewa amri au maelekezo na msajili kufanya uamuzi ambao unapingwa kama ambavyo iliwasilishwa na upande wa wajibu maombi. Waleta maombi katika originating summons kwenye part B pale ambapo imeelezwa facts to be relied upon, Kwenye paragrafu ya 5, ya 6, ya 7 na ya 8 na pia kwenye relief section paragrafu ya 4 wamerejea maneno kwamba barua ya msajili wa vyama iliyoletwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa inatoa maelekezo na amri kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tumeonyesha kwenye hukumu hii kwa kunukuu maeneo ambayo maneno directive na order yametumika. Kwa mfano, kwenye facts relied upon, ibara aya ya 7, kwa maana paragraph ya 7 inasema hivi: By complying with the registrar's directive, the first respondent made a decision likely to adversely affect the first and second petitioner. Tume highlight the neno directive. Ibara ya 8, the first respondent did not consult or seek the input of the first and second petitioners before complying with the registrar's directive, denying them a fair hearing. Tumeweka msisitizo kwenye neno directive. Vile vile kwenye prayer namba 4 kwenye originating summons, waleta maombi wamesema hivi: 4. Declaration that the first respondent's failure to consult or seek the input of the first and second petitioners before complying with the registrar's directive denied the petitioners a fair hearing. Tumeweka msisitizo kwenye neno directive. Hali kadhalika kwenye kiapo cha Mhonga Saidi Ruhanywa maneno hayo yametumika kwenye ibara ya 6, ya 8 na ya 10 kama ifuatavyo. Ibara ya 6, mwapaji anasema the letter above mentioned indicated that the cancellation of the scheduled event followed a directive from the Office of the Registrar of Political Parties which declared the second petitioner's nomination invalid. Tumeweka msisitizo kwenye neno directive. Ibara ya 8 ya mwapaji inasema by complying with the registrar's directive, the first respondent made a decision likely to adversely affect us, the first petitioner and the second petitioner. Kwenye ibara ya 10 amesema the first respondent did not consult or seek our input before complying with the registrar's directive, thereby denying us a fair hearing. Tumeweka tena msisitizo kwenye neno directive. Hali kadhalika kiapo cha Luhaga Joelson Mpina nacho hakikosa maneno hayo. Kwenye aya ya 6, 7, 8, 9 na 12 maneno hayo yametumika. Sasa wajibu maombi wamepinga kwa nguvu kwamba hayo maneno ya kwamba kulikuwa na amri au maelekezo ya msajili wa vyama hayakupata uthibitisho wa kisheria kwamba yalikuwepo kwenye barua ambayo ni annexure 02 kwenye kiapo cha Mhonga Saidi Ruhanywa. Sasa na sisi tumeona kwa ukweli kwamba pitia nyaraka hizo na barua hiyo ya msajili inayozungumzwa hatukuweza kuona neno lolote ambalo tunaweza kulitafsiri kwamba ni amri au ni maelekezo kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Neno amri kwa maana directive, kwa mujibu wa kamusi ya Oxford limetafsiriwa kama an official or authoritative instruction, ni maelekezo maksusi, maelekezo maalum. Kwa maoni yetu, barua ya msajili wa vyama iliyoandikwa kwenda iliyonukuliwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haionekani popote kwamba ina maelekezo. Haionekani popote kwa maoni yetu kwamba ina maelekezo au amri. Kwa sababu hii tunakubaliana na upande wa wajibu maombi, mawakili wa wajibu maombi kwamba malalamiko au maelezo ya waleta maombi ya kwamba kulikuwa na maelekezo ni maoni yao tu, ni mere perception au speculative juncture, ni maoni yao tu,